Kwa maono makubwa yanayopelekea kutuletea maendeleo ya haraka wa Tanzania, lakini pia kutatua kero mbalimbali. Kwa dhati kabisa tukupongeze pia wewe Mheshimiwa Waziri kwa kuja na mjadala huu ambao unalenga kulinda mazingira yetu, lakini pia kulinda afya za Watanzania na kuokoa fedha nyingi ambazo zinatumika isivyo lazima. Mheshimiwa Waziri, wana Morogoro tumejadili pia, tumesikiliza mjadala, lakini pia na sisi katika vipindi mbalimbali tulikuwa na mijadala ya ndani, na kifupi tu niseme kwamba tukiitazama hali halisi, sisi Morogoro ni mkoa muhimu sana katika kutunza, ambao tunalazimika sana kutunza mazingira kwa sababu kubwa zifuatazo. Kwanza, sisi Morogoro tunachangia katika vyanzo vya maji vinavyolisha mto Ruvu na tunatoa maji kwa Watanzania takriban milioni 11 wa mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo hata hiyo shida inayopatikana Dar es Salaam kwa sasa, shida ya maji pia imechangiwa na changamoto zilizoko Morogoro za kimazingira. Lakini kwa upande wa umeme pia tunachangia. Kidatu iko Morogoro, Kihansi iko Morogoro, ambavyo vyote kwa sasa vinatoa 67% ya hydroelectric power inayotumika Tanzania. Lakini itakapokamilika bwawa la JK Nyerere, 93% ya umeme wa maji wote wa Tanzania itakuwa inachangiwa kwa kiasi kikubwa sana na maji yaliyoko Morogoro ambayo yanasaidia kwenye Kidatu, Kihansi na JK Nyerere. Kwa hiyo changamoto zozote za kimazingira zinazotokea Morogoro zina athari kubwa sana, si kwa Morogoro peke yake bali kwa taifa zima kwa ujumla. Lakini pia sisi ni mkoa wa 4 katika uzalishaji wa chakula Tanzania. Kwa sababu hiyo tunapokosa mvua kama this time tumekosa mvua za vuli, lakini pia tumesitisha umwagiliaji ambao huwa unaendelea kipindi hiki ili tu tuweze kulisha maji katika mto Ruvu. Kwa maana hiyo hizi zote ni changamoto kubwa sana ambazo zinaweza kuleta matokeo mabaya zaidi kama hatutachukua hatua za tahadhari. Tulikuwa tuko mwendoni, leo tumefarijika sana. Tumefarijika sana baada ya kusikia kwamba wizara inataka kulitazama jambo hili kwa namna ya pana zaidi, kwamba tutatazama sheria, tutatazama sera, kanuni, lakini pia tutakuwa na mkakati, lakini pia tutakuwa na task force. Sasa niombe tu kwamba wizara inapotazama sheria itazame kwa mapana yake, ili tuje na sheria kali zaidi ambazo kweli zitamuogopesha mtu kuharibu mazingira. Kwa mfano, ukienda Zanzibar ukikata mti, kwanza ukikuta unamiliki chainsaw unashtakiwa na unaweza kufungwa, ni kifungo ama faini. Lakini ukikutwa na magogo ya miti umekata, ni magogo yanataifishwa, we mwenyewe unaweza kufungwa, lakini na gari iliyokutwa imebebwa magogo inataifishwa, inakuwa gari ya serikali. Sasa tungekuwa na sheria ya namna hiyo bara, sijui kama magogo yangesafirishwa kwa magari, kwa sababu tungekuwa serikali na magari mengi tu. Kwa hiyo wangeona hivyo, wangeogopa, wangeacha kukata magogo. Lakini chainsaw sasa hivi watu wengi wanamiliki chainsaw, hawaogopi na wanakata magogo. Lakini pia tunapozitazama sheria, tulikuwa tunapendekeza pia itazamwe na sheria ya mifugo ili kweli tulinde mazingira, kwa sababu mkaa unaharibu mazingira, nishati ya kupikia inaharibu mazingira, lakini na mifugo iliyopitiliza ambayo inafugwa hovyo hovyo kwa kuzunguka zunguka kila mahali inaharibu sana mazingira. Siku ukija Morogoro, Mheshimiwa Waziri, nikakupitisha vijiji viwili tu vya wafugaji, utashika kichwa. Lakini pia tunazo sheria zinazo athiri pia ambazo tuziangalie vizuri. Kwa mfano, wakati tunadhibiti sana uharibifu wa mazingira na miti, lakini pia tunategemea kukusanya maduhuli kutokana na bidhaa za miti. Sasa tungelitazama hili vizuri ili tuokoe hapo. Nitatoa mfano. Mimi binafsi, kwa sababu niko huku na ninaelewa athari za kukata, za kuchoma mikaa, huwa nafika mahali nikiona magunia ya mkaa yamerundikwa nasikia maumivu kama vile nimepigwa na jiwe. Kwa sababu utafiti uliofanywa hapa Morogoro unaonyesha kwamba ili upate tani moja ya mkaa uteketeze tani 7 za magogo. Sasa fikiria tani 7 za magogo zinaungua upate mkaa.
Lakini tumeambiwa hapa kwamba 50% ya mkaa unatumika Dar es Salaam. Dar es Salaam ni middle cadre, watu wake wengi ni middle cadre, wanaweza ku afford gas. Basi tuende kujielekeza sasa kwenye kutumia gesi. Na hata ukienda kiuchumi, huyu mkata mkaa wa huko Morogoro hana anachopata zaidi ya kuharibu mazingira. Twende kwenye mchanganuo wa bei. Muuzaji ambaye alikata na kuchoma anachaji gunia moja shilingi 8,000. TFS inachukua maduhuli shilingi 12,000 kwa gunia, 12,500. Lakini mtu aliyebeba hilo gunia akifika nalo Dar es Salaam analiuza kati ya shilingi 40,000 hadi 60,000 kutegemeana na msimu. Sasa huyu wa Morogoro amepata nini zaidi ya kuumia mbavu na kuchoka na kupata madhara ya kiafya na pengine kufa katika umri mdogo? Sasa labda tuone kwamba pengine hatuhitaji hayo maduhuli 12,500 kwa sababu yanaleta mkanganyiko. Mtu ana yule msimamizi pale anaona nisipokusanya maduhuli nitafeli, nitaonekana performance yangu haiko vizuri. Kwa hiyo badala ya kuwaza je, mlikuwa na kibali, je, hii miti imeathiriwa kwa kiwango gani, yeye anawaza maduhuli ili aripoti kwamba maduhuli ya mwezi huu kutokana na mkaa ni shilingi milioni kadhaa. Sasa tufike mahali tuone labda tusamehe maduhuli ili tuweze kulinda mazingira yetu. Sisi wana Morogoro kwa kweli tumefurahi na tumefarijika sana, kwa sababu tulikuwa mwendoni. Tulikuwa mwendoni kwa maana ya kwamba tulikwisha peleka timu Pemba ikajifunza mazingira. Niombe task force itakayoteuliwa ikatazame Pemba. Pemba wamehifadhi mazingira vizuri sana. Kwa hiyo tulikwenda, wamejifunza watu wetu, tumepeleka wakurugenzi wa halmashauri, tumepeleka wenye viti wa halmashauri na wataalamu wetu wa kilimo. Sasa tunaanza kilimo cha mazao miti serious Morogoro ili kuhifadhi mazingira kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema kwamba tupandishe, kuwasababisha watu wapande miti yenye faida. Kwa hiyo wanapanda matunda, lakini pia wanapanda miti. Tunalima, tunapanda karafuu kwa wingi na tayari tuna miche zaidi ya 50,000 ya kupanda mwaka huu na tunaendelea kukusanya. Lakini tunapanda karanga miti, miche ya mdalasini na iliki, na tunaweka nguvu kubwa kwenye mazao ya miti, miti ya viungo pamoja na matunda. Kwa hiyo kwetu sisi ujio wa mjadala huu ni kama vile tulikuwa vitani tunapigana kwa kutumia gobole, alafu ametokea mfadhili anasema sasa nawapa vifaru. Kwa hiyo vita itakuwa rahisi kabisa. Kikubwa ambacho tunapendekeza sasa, tuone umuhimu wa kuwa na kampeni ya kuongeza matumizi ya gesi na kupunguza matumizi ya mkaa. Hii kampeni naamini tutaweza, na tukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, wanawake hatujawahi shindwa jambo. Hatujawahi shindwa jambo wanawake. Kuna wakati tulikuwa na shida ya mitaji kwenye mabenki na nini, hatuna dhamana. Sisi tukaamua kuanzisha vikoba. Vikoba tunakopeshana hela zetu wenyewe kwa wenyewe, na sasa hivi wanawake wengi wamefanya mengi kupitia vikoba. Hata hizo gesi tutanunua tu, Mheshimiwa Waziri, usiwe na wasiwasi. Mijini kote sasa walau tupikie gesi. Sisi wewe tusababishe tu, tuende mbele, tusonge mbele. Tuwezeshe elimu iende, iwe, tuwe na uelewa mpana wa pamoja, lakini tuweze kudesign kampeni nzuri ambayo kweli ikitekelezwa hiyo kampeni italeta matokeo chanya, na hakuna linaloshindikana. Wanawake ni jeshi kubwa, tuko 51% na tutaleta mabadiliko. Asanteni sana. Na tumegundua kwamba wanawake ndio tulioathirika zaidi, tunataka kukuhakikishia mabadiliko, Mheshimiwa Waziri. Asante sana Morogoro, tunawatakia kila la heri.